Pokea yale Bwana amekusudia kutenda tangu zamani. Ninaomba ya kwamba ukiwa pamoja nasi na kututendea mema, sifa na heshima tutakurudishia jioni ya leo. Tunakubariki na makofi Yesu Kristo, kwa sababu umetamalaki, umetamalaki hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Sema ameni kila mmoja, ameni mzuri. Nampatia Bwana Yesu makofi mazuri kwa maana yeye anastahili. Amen. Naomba ukaweze kusongea mbele ili tukaweze kuendelea. Songea songea mbele ili tukaweze kuendelea. Tafadhali Mama Jael songea mbele, na mama fulani songea mbele. Songeeni, songeeni mbele, msiwe mbali kule, msiwe mbali, msiwe mbali, songeeni mbele ili tukaanze immediately. Hatutaweza kungojea zaidi, already tumechelewa. Nataka tukaweze kujifundisha ama mada ya wiki hii ni kwamba mtu alipatikana ama mtu amepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaweza kuuliza ni ujumbe gani huo? Ni huo niliopewa ni Yesu. Haleluya. Siongei ule ambao nilisema nitahubiri, ule ambao nitahubiri Jumapili. Lakini hii wiki nataka ujue ya kwamba mtu alipatikana. Mwambie jirani mtu alipatikana. Usikae bila jirani kwa sababu utanisaidia kuhubiri, na naamini kesho tutaongezeka, hatutapungua, tutaongezeka. Sema amina. Nataka ukasome, maana umepewa kipaza sauti, Samueli wa kwanza 17, 17 fungu la 8 hadi 16. Fungu la 8 hadi 16. Fungu la 8 hadi 11, alafu taruka 16. Wa Samueli wa kwanza, nimesema Samueli wa kwanza 17 kuanzia fungu la 8 mpaka 11, alafu uende 16. Tusomee kwa Kiswahili.
Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Hiyo ni fungu la ngapi?
11.
Nenda 16.
Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Asubuhi siku ngapi?
Jioni. 40.
Anasema nini? Hebu rudia tena fungu lile la 10 na 11.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Biblia inatuonyesha aina ya vita ambavyo sijaisikia wakati mwingine. Ilipiganwa hivi vita wakati ule kwa mfumo huo na havikurudiwa tena, kwa sababu mambo haya ambayo yalikuwa yanafanyika wakati huu ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Ilikuwa ni mfano wa vita ya Yesu Kristo, vile alikuwa atapambana na shetani na kumharibu na kumwangamiza kabisa. Mtu angekuwa anasema amen. Kukawa na vita kati ya Waisraeli na Wafilisti, lakini vita hivi havikuwa kama vita vingine, kwa maana Goliathi wa Gathi alisema, mmejikusanya kuja pigana nasi. Vita hivi havihitaji mtu yeyote.
Tuchagulieni mtu munayemwamini. Nasi huko ameshapatikana anayejiamini. Waisraeli na wana wa Yuda, nileteni mtu atakayekuja pigana nami. Vita hivi vikawa ni vita vya maagano. Maagano yalikuwa ni haya: yule mtu atakayepatikana na kupigana na Goliathi wa Gathi, iwapo Goliathi wa Gathi atashindwa na afe, Wafilisti wote watakuwa wameshindwa, na automatically wanakuwa watumwa wa Waisraeli. Hakuna mtu ataenda kinyume cha maagano hayo. Iwapo ni Mwisraeli amepeanwa na amepigana na ameuawa, Waisraeli wote, hata walio nyumbani, hata walio matumboni mwa mama zao, na wale watakaozaliwa baadaye, wote watakuwa wameshindwa na wote watakuwa watumwa wa Wafilisti. Kwa hivyo Mfilisti anasema, nilete mtu nipigane naye, na akalitukana jeshi la Israeli. Na Biblia inasema alifanya hivyo kwa siku 40. Akafanya hivyo kwa siku 40. Asubuhi na jioni anaamka yule jamaa na kuwatukana wana wa Israeli. Wanasema tusimame kwa maagano hayo, anayejiamini aje kupambana nami. Kwa hivyo kulikuwa kunahitajika mtu. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba Mfalme Sauli na Israeli yote, yani wale majeshi wote waliokuwa wameenda pigana kwa niaba ya Israeli, hakukuwa na mtu mwenye ujasiri kupambana na Goliathi wa Gathi. Wote walijawa na aibu, wote walijawa na hofu na uoga, na kila kitu kibaya kibaya, matumbo joto. Yani hawa watu kwa siku 40 zilikuwa ni siku mbaya kabisa, kwa maana wakiamuka ameamuka na atangaza tangazo hilo hilo na anamalizia na matusi. Nakwambia alikuwa anawatukana kama watoto wadogo, kwa sababu imefika siku ya 10 Israeli hawajapata mtu. Kule kwa ufalme wa shetani mtu ameshapatikana. Alifanya zoezi kutoka utoto wake, anajiamini, ameaminiwa ni Wafilisti wote. Naona Wafilisti wamejigamba, naona Wafilisti wanafurahi kuona bosi wao akilitukana jeshi la Bwana. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini ilipofika siku ya 40, kijana Daudi akawa ameenda uwanja wa vita. Akawa ameenda uwanja wa vita na akamsikia anaongea kama vile aliongea juzi, kama vile aliongea wiki iliyopita. Na Wafilisti wanashangilia yule jamaa. Lakini nataka nikuambie, siku ya 40 mtu akapatikana. Haleluya. Kwa maana mara nyingi viboko vya wakosaji huwa ni 39. Israeli ikawa imetukanwa siku 39, Lakini siku ya 40 mtu akapatikana. Nami nimekuja kukuambia mtu alipatikana. Mtu alipatikana. Na vita hivi ni vya maagano. Nasema vita hivi ni vya maagano, na vita hilo agano halitakuwa renewed ama haliwezi kubadilishwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliposikia masuala haya akaulizia kama kulikosekana mtu wakati huo wote. Akaambiwa ndugu yetu hakujapatikana mtu. Yeye akasema mimi nitaenda. Akasema nitaenda. Mtu akapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ataondoa huzuni ya Israeli akapatikana. Mtu ambaye alikuwa anaenda ondoa hofu ya Israeli akapatikana. Na nataka nikuambie hata sisi mtu alipatikana. Unaweza kuwa hujui, lakini mtu alipatikana. Akapigana vita vyako akamaliza. Nimekuja nikuambie, nikukumbushe, mtu alipatikana. Saa ingine tunaishi katika shida kwa maana hatujui alipatikana. Lakini nataka nikuambie mtu alipatikana. Mpatie Bwana Yesu shangwe na nderemo. Akamwendea mfalme na akamwambia mfalme, waambie Israeli, mtu yeyote asiwe na wasiwasi, mtu yeyote asiendelee kulia, mtu yeyote asiendelee kuhuzunika, asiendelee kusononeka, asiendelee kuwa na mateso yake, kwa maana mimi nitaenda. Nitaenda komesha hivi vita, nitaenda, nitaenda. Haleluya! Unajua, Daudi alikuwa anaishi maisha ya Yesu, alikuwa anaonyesha picha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vita vilikuwa ni unabii wa wakati wetu.